Yaani jinsi gani usajili ulivyokuwa mkubwa hadi mtu kuamini mwenyewe tu akaa au sio kweli huu. Tarehe 9 wanayanga tutapata fursa ya kumshuhudia Peter Shalulile akiwa anatoka kwenye tunnel anaingia, anakuja kuwasalimia mashabiki wa Yanga na wanachama wake, anakuja kujiintroduce kwa mara ya kwanza, striker force, striker la boli. Anamalizika Shalulile, Sheikh Ibrahima Toure kutoka Saudia anakuna ndevu namna hii, teka lingine la boli futi 9 kwenda juu namna hii, na lenyewe linaingia pale pande la mtu. Nyie hamjamuona Sheikh Toure, hamjamuona ndugu zanguni, bonge la mtu afu lina mwendo ogopa, jitu lina mwendo afu liko vizuri. Sheikh Toure na lenyewe linaingia pale. Wanayanga hawajakaa vizuri. Hussein Zakwani anachomoka naye anakuja. Eh? Hajakaa vizuri. MVP Albert Kangwanda, left footer magician. Fuatilieni ile mechi ya Argentina na Zambia ilivyoisha, Enzo Fernandez aliongea nini kuhusu Albert Kangwanda. Tafuteni ile mechi, tafuteni interview, mtasikia Enzo Fernandez midfielder wa fainali ya kombe la dunia alichokizungumza kwa Albert Kangwanda. Aliongea maneno mengi, lakini kwa ufupi alisema angeniua yule. Mnabisha, mlikuwepo? Alizungumza mengi kwenye ile interview, lakini alisema kabisa yule mtoto angeniua Albert Kangwanda. Atachomoka tarehe 9 na wanayanga watampokea. Eh? Basi haitoshi, Tanzanite kutoka Arusha, Chuga Boy na yenyewe atatoka pale. Jamani. Alafu kwenye huko kwenye kimataifa huko, nitumie fursa hii kwa sauti ya ukimya kabisa, na sina lengo la kumwogopesha mtu yoyote, kwa sauti ya ukimya na kwa heshima kubwa, Yanga bado hatujafunga usajili wa kimataifa. Msije mkamwona tumeshusha mashine jana mkajua ndo wameshamaliza. Maana naona mnaanza kutujumlishia timu. Msipange kwanza, subirini. Msipange vikosi, wait. Bado hatujafunga. Kuna mashine nyingine mbili tutazishusha na mtaziona. Mkisha timu pap ndo mtaanza kupanga. Sasa hapa winga nani, winga nani? Kwa sasa hivi tulieni kwanza. Bado. Hilo ndo tamasha ambalo thamani yake imeongezea kwa mwaka huu, ndugu zanguni. What a moment. Yani timu moja unaiona namna hiyo. Sasa viingilio tulivyoviweka. Kuna ule uwanja Uhuru ukiuangalia vizuri ule. Injinia anipigia hapa, sisi tushapata mwingine. Maki ni kuniambia tu. Hey. Ule uwanja wa Uhuru ukiuangalia ule, kuna eneo pale la VVIP pale ambalo siti zake ziko chache. Alafu kuna maeneo yamekaa pembeni huku ambazo tumetenga siti maalum kwa siti za Royal. Hizi siti za Royal hizi package yake siti za Royal ni shilingi 300,000. Tiketi moja ya siti ya Royal ni shilingi 300,000. Lakini kwenye hiyo siti ya Royal unapata hiyo siti ya Royal ukilipia 300,000 unapata jezi mpya ya msimu ambayo imesainiwa na mchezaji ambaye wewe utatuambia bwana, hiyo jezi ya sign Peter Shalulile, hiyo jezi ya sign Zakwani, hiyo jezi ya sign MVP, wewe utasema na sisi tutasign pale, tutampelekea atasign, alafu itakuwa ni package. Katika hiyo package ya 300,000 hiyo unapewa. Baada ya jezi, kutakuwa na usafiri wa kwenda na kurudi kutoka Serena. Unakuja gari yako unapaki hapo, unaingia kwenye usafiri, mbele kuna mtu unayemtaka, alafu unaelekea Uhuru. Wakati wa mapumziko pale Kuna huduma maalum imeandaliwa kwa ajili yako tu, vyakula mara nini mara nini, yani uenjoy hiyo siku ya tukio. Sasa hizi zote hizi ni package ya shilingi 300,000 ambayo tumeitem kama Royal Package. Tiketi hizi ndugu zanguni, kwa ambao mpo kwenye magrupu haya ya Royal, na tulianza kuziuza muda kidogo, kwa hiyo zimebaki chache kweli kweli, chache kweli kweli. Mara ya mwisho nachungulia hapo nakuja kwenye press, zilibakia tiketi 25 tu kwenye package hii. Kwa hiyo niwaombe sana sana executive members wenzetu ambao hampendi usumbufu usumbufu, mnapenda kucheki boli wa kuenjoy, tiketi zimebakia chache sana za Royal. Bei ni shilingi 300,000. Hapo unaponiangalia sasa hivi, andika hii namba ya simu 0656 850288. Naomba nirudie 0656 850288. Piga namba hiyo, wasiliana nayo, lipia tiketi yako ya Royal, alafu utawaambia kabisa jezi yangu hiyo inayokuja ya msimu naomba asaini mtu fulani. Atakusainia, utaivaa, utakupokea sehemu, atakupeleka uwanja wa Uhuru ukashuhudie boli. Kwa hiyo ni package ya kwanza inaitwa Royal Package, ni shilingi 300,000. Lakini tuna tiketi za VIP ambazo hizi pia zimeshaanza kununuliwa. Wanaya, kama mnacheki mifumo sasa hivi kwenye system tayari tiketi zilishawekwa 2 days ago zimeshaanza kununuliwa. Tiketi za VIP zinauzwa shilingi 100,000. Shilingi 100,000. Alafu mzunguko ambako safari hii kwa sababu ya udogo wa uwanja, eneo la mzunguko linaingiza watu 19,000 tu. Nataka tuelewane vizuri hapa. Eneo la mzunguko linaingiza watu 19,000 tu. Maana yake ukichelewa kukata tiketi, Shalulile utamuonea Instagram. Yaani ukichelewa tu kukata tiketi, wewe na Shalulile kwenye tamasha hili mtapishana. Tiketi ya mzunguko inauzwa shilingi 20,000. Mzunguko 20,000, VIP 100,000 na Royal Package ni shilingi 300,000. Tafadhali nenda kwenye system, nunua tiketi yako mapema. Tutakwenda kutangaza vituo sasa hivi, kimbia mapema, nunua tiketi yako. Tiketi ziko chache, eneo ni dogo, kwa hiyo the more unawahi ndio unapata uharaka wa kununua tiketi. Wenzetu ambao wanatoka mikoani, tumetangaza leo, idara ya wanachama ipo hapa, kaka yetu Cliff Lugola yuko hapa, mkurugenzi Ibrahim Samuel yuko hapa, waratibu mnao, fanyeni mawasiliano, hakikisheni mnajaza basi na basi na tiketi. Kwa hiyo tiketi mnaweza kuziwekea oda mapema kupitia idara ya wanachama kwa wanayanga ambao wanatoka mikoani, mkatuma hela zenu zikanunuliwa hapa zikawasubiri tiketi, kuliko mkasubiri kama desturi ya zamani, mkasafiri mkategemea mpate tiketi siku ya mechi au siku moja kabla ya mechi, mambo yanaweza kuwa magumu. Kwa hiyo ni vyema leo hii mkawasiliana na idara ya wanachama, waratibu wenu wa mkoa, mkurugenzi wetu Ibrahim Samuel, kaka yetu Cliff yuko hapa, ili muweke oda zenu za tiketi mapema. Ziko chache kama ambavyo nimeelezea. Kwa hivyo ndio viingilio vya tamasha letu la wiki ya wananchi. Procedure zote, wasanii sijui itakuwaje itakuwaje, tutazidi kupeana habari kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Lakini hapa tarehe 9 ni kilele. Hapa nilikuwa nazungumzia kilele. Lakini wiki ya wananchi ina shughuli zake za kufanya mpaka kufikia kwenye kilele. Na uzinduzi wa hii wiki kwa mwaka huu tunatarajia ufanyike katika wilaya ya Katoro mkoani Geita siku ya tarehe 4. Hapa naomba mnisikilize vizuri ndugu zangu waandishi wa habari ambao mtachagua kwenda kwenye mapango sawa, kwenye mabonde sawa. Good afternoon. Mchezaji ninaongea kizungu tu hivi. Peter Shalulile huyo ananiuliza hapa. Good afternoon. Kwa Kiswahili top scorer last season alikuwa na goli ngapi? Anauliza. Last season top scorer alikuwa na goli ngapi?
Nimjibu au niendelee kwanza? Tumjibu kabisa. Kwa goli ngapi top scorer mwaka jana? Mosi ndo ume 17. 17 goals.